Kwa mujibu wa sheria ya elimu ambayo imefanyiwa marekebisho mwaka 2016, ukiangalia kifungu cha sheria cha 60A, kifungu kidogo cha 3, utakuja kugundua kwamba inasema tu wazi mtu yeyote ambaye atamtia mimba au ujauzito mwanafunzi, inasema tu wazi mtu huyu atakuwa amevunja sheria ya Tanzania. Vile vile adhabu yake ni jela miaka 30. Mimi niseme tu kwamba ingawa waziri ametangaza watu ambao wamewekwa ujauzito kurudi shuleni, lakini Watanzania waelewe tu kwamba yule mtu ambaye atakuwa amemtia ujauzito mwanafunzi, yeye adhabu yake iko pale pale kwa mujibu wa sheria. Mpaka sasa tunavyoongea sheria bado haijabadilika kumpa msamaha mtu ambaye atakuwa amempa ujauzito mwanafunzi. Sasa watu waelewe tu, sio kigezo cha watu kutumia fursa kumpa msamaha mtu ambaye atakuwa amempa ujauzito mwanafunzi.
Ili kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe.